Wewe mwina huyu huyu Blegedia, mwina huyu huyu kakaangu kibonge bosi. Ah, tajiri ameniacha mpweke yule. Amekufa kufaje? Ile chuma imekufa kufaje? Mzee wa kuvaa suti zilizopinda. Astaghfirullah aliyul azim. Eti astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Halo Bwana Mapombe,
Vaito.
tumepata kamuhina kapya. Dada Sauda amejifungua mtoto wa kiume.
Sauda amejifungua mtoto wa kiume.
Kimetoka chuma kimeingia chuma. Ah, Mungu noma.
Mambo yamekuwa magumu, lakini nimeangalia kwa sasa hivi wana matatizo, hawataweza kukusumbua.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini hayo matatizo yao hayatadumu kwa muda mrefu, watanisumbua tu. Sasa tunafanyaje hapo?
We usiwe na wasiwasi, kwa sababu mkoba tumeuchoma, hamna tatizo kwa sasa. Na kutokana na ile mani tuliyochukua, mwanao atakuwa salama, hawataweza kumsumbua kwa sasa.
Sawa baba, lakini wakati mwingine akili yangu haiko sawa, sababu hayo matatizo yao hayatadumu kwa muda mrefu, watakuja tu kunisumbua mimi na mtoto wangu. Sasa mimi baba, inabidi nichukue maamuzi magumu. Lazima tumuue Tofa, tukose wote.
Kinachonishangaza haswa hapa msibani hakuna ndugu wa Salha wala ndugu wa marehemu. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Inabidi tuishi na watu vizuri ili tuweze kustiriwa katika hali nzuri.
Ya mwanangu, nachongea ni kweli. Sema usistay kinachoniuma. Ndugu zake wote wamemtenga. Alafu sasa tulivyoenda kuwapa taarifa, wanaishia tu kutuonyesha minjiksi yao tu. Kwa hapo kikubwa tumsupport, tuzike, tufanye mambo mengine.
Upo sahihi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndo hakimu na ndo mwenye kutoa hukumu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Dada Sauda, nimetoka nazungumza na mkunga, ameniambia ya kuwa wewe unang'ang'ania kurudi nyumbani ikiwa hali yako bado haijatengamaa. Sasa mimi nikuombe tu jambo moja. Naomba ubakie hapa hata kwa mwezi mmoja mpaka pale ambapo hali yako itakuwa imekuwa sawa. Si unajua una kaka changa hako hata akajawa vizuri, na wewe mwenyewe mwili wako bado umelegea legea, si unajua hivyo. Lakini dada Sauda, swala lingine ni swala la taarifa iliyokuja kuhusu Muhina. Maiti inapaswa kuzikwa, na wewe ndo mwenye maamuzi, kwa sababu wewe ndo dada mke. Yaani wewe bwana ni mke alafu tena ni dada. Sasa inabidi utoe maamuzi kwa ajili ya kuzika, kwamba yule azikwe kule au mwili usafirishwe uletwe huku ili tuzike upande wa huku.
Vaito,
Kwanza mimi niwape pole tu kwa haya yote yanayoendelea kwenye familia yetu. Mnapigana sana kwa ajili ya familia yetu, lakini kila siku tunaandamwa na matatizo. Kuhusiana na hili swala la Muhina, mimi nitazungumza nao, lakini Muhina hawezi kuzikwa kwenye miji ya watu. Ni lazima wapambane, wahakikishe Muhina anakuja kuzikwa huku. Hatuwezi kumtupa Muhina huko. Nitaongea nao, Muhina arudishwe huku, na siwezi kukubali Muhina akazikwa huko. Baba, mama, kaka walizikwa hapa. Iweje Muhina ni mwache azikwe kwenye miji ya watu? Siwezi. Nitapambana kuhakikisha Muhina anarudishwa hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa, na pia nikuondoe shaka. Kama wewe umetoa maamuzi ya kuwa ule mwili uchukuliwe kule uletwe huku, kama kutatokea kwamba kuna mapungufu yoyote yale, hata kama ni ya kifedha kwa ajili ya kusafirisha mwili, mimi mwenyewe Vaito nitajitoa kwa ajili ya kutoa pesa ili mwili usafirishwe. Na hata kama sina pesa, nitauza eneo langu ili mradi tupate pesa kwa ajili ya kusafirisha mwili kuja kuzika huku. Umeona? Alafu ikishindikana zaidi, sisi waganga tuna namna zetu za kufanya ili tukamilishe jambo. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, dada Sauda.
Sawa Vaito, najua umekuwa bega kwa bega ukipambana na mimi. Najua wewe ndio mtu ambaye kwa sasa hivi unapambana na familia yetu. Hivyo tushirikiane katika hili kuhakikisha kwamba Muhina analetwa hapa. Muhina anakuja nimuone kakaangu.
Sawa. Sasa mimi ngoja niondoke nikafanye mambo mengine kwa ajili ya utaratibu wote ambao utaendelea katika hiki kijiji na kwa ajili ya binadamu ambao wanatutegemea. Hey, katoto. Ah, dada Sauda, najua ako katoto ni kazuri, kana sura nzuri, lakini ni kafupi kama tunguli yani. Kafupi kama Muhina. Lakini mimi natamani kasiwe na roho ya Muhina, maana sura sio roho, si unaelewa dada Sauda? Ila usijali, akawezi kuwa na roho mbaya. Ila Muhina amejizaa yeye mwenyewe. Sasa sijui tukaite jina ka Vaito. Kakiwa nje unasema Vaito, njoo uchukue ndoo kaniletee maji, kanakuletea. Vaito, nenda kanunue kitu fulani. Kanakuwa na adabu kama mimi, alafu kajasiri, ila kasiwe na roho mbaya tu. Haya, mimi naenda.
Kantandu. Kantandu, unatoka unaenda wapi? Na kati tunajua sasa hivi tuko kwenye majonzi. Natoka itokee taarifa ya msiba, naona ushughulike na kitu chochote.
Kwani wewe ulitaka mimi nishughulike na nini?
Ushughulike na nini? Ikiwa wewe kama kaka mkubwa unajua jinsi ya kufanya. Sisi tuko nyuma yako, wewe ndio tupe mwongozo. Sasa unatuuliza tena hilo swali kwamba unataka ushughulike na nini?
Nisikilize Halima. Waswahili wanasema kwamba mshika mawili mmoja umponyoka. Sasa mimi nitafata kila ambacho kimenileta hapa mjini. Swala la kuweza kumtafuta Pacha wake na Tano ambaye ni Tofa. Basi
Kantandu, ifikie mahala ujifunze kusamehe na kusahau. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Kwa nini unashindwa kusahau? Kwa nini unashindwa kusamehe? Sawa, alivyokuwa mzima ulishindwa kumpa nafasi ya kumsamehe. Sasa hivi ameshapoteza maisha. Hebu msamehe basi ili tupate kwenda kumstiri. Yaani unaisusia mpaka maiti Kantandu.
kumbe akili zako bado hazijakomaa. Akili zako bado ni za kitoto, si ndio? Wewe unavyojua vitu kuliko mimi. Eh? Nisikilize kwa makini. Huruma sio malezi. Kama wewe unaungana na mimi kwenda kumtafuta pacha yake na Tano, tuondoke. Na kama unabaki kwenda msibani, nenda. Mimi huo muda mchafu sina. Nafanya ambacho kimeleta mjini. Tumeelewana? Narabuku. Acha wafu wazike wafu wenzao.
Alo Da Sauda.
Habari yako Halima?
Tunaendelea vizuri. Mpaka sasa bado tupo kwenye harakati za kupata mwili wa Muhina. Bado huko mochwari.
Tuachane na hayo. Najua wewe ndio unayejua vema familia yetu. Najua wewe ndio umekuwa bega kwa bega kuipigania hii familia. Nikuombe tu ushirikiane na Mapombe na Ntandu muweze kumrejesha Muhina nyumbani.
Sawa, nitajaribu kuongea na Kantandu. Lakini nilitamani sana turudi na pacha yake marehemu Kaka Tano.
Halima, sasa hivi haina haja tena ya kuendelea kuhangaika nawe pacha na Tano. Hebu muacheni kwanza. Tumstiri kwanza Muhina. Tuhakikishe Muhina anarudishwa hapa kijijini na kuzikwa. Tukishamaliza kuzika, hata mimi naweza kuja huko mjini tukashirikiana pamoja kuweza kumrudisha nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Halima, nakutegemea sana. Najua wewe ndio utakaoweza kuwahimiza hao ili Muhina aweze kurudi. Tupigane kwa hali na mali, Muhina azikwe katika makaburi waliozikwa ndugu zake. Sawa mdogo wangu.
Mapombe, sijui kwa nini Kantandu anachukulia hili swala kawaida. Unajua Muhina ameshafariki. Kwa sasa hana dhambi tena na ameshasamehewa. Inatakiwa tupambane ili tuweze kupata mwili na kurudisha nyumbani. Lakini kinachonishangaza, Kantandu hayuko pamoja na sisi kabisa.
Halima, kila kitu kinaenda taratibu taratibu. Huyu atakuwa sawa tu, na unapaswa kutambua marehemu huwa alipiziwi kisasi. Mimi naamini mwisho wa siku atasamehe mambo yote. Labda acha tukae naye chini, tuzungumze naye, tujue yeye anafikiria nini.
Sawa, lakini maiti haiwezi kukaa hospitali siku zote. Inatakiwa tupambane, tupate mwili na turudishe nyumbani.
Ni kweli unachokisema na nimekuelewa. Vipi, uliongea na Sauda kujua hali ya mtoto anaendeleaje?
Ndiyo niliongea naye na anasema anaendelea vizuri. Hivyo anategemea sisi waganga tukae chini ili tuweze kumpatia mtoto jina. Lakini hatuwezi kumpatia kwa sasa mpaka pale tutakaporudi kijijini.
Upo sahihi, inapaswa turudie maiti kijijini kusudi kichanga aguse mwili wa baba yake, ndio tuzike.
Sawa, wacha tumsikize Kantandu. Vipi? Kwema?
Ngoja niongee na simu.
Hello.
Ile kazi ulionipa nimefanikisha. Nimegundua kwamba mke wako ana mahusiano.
Unasema?
Ndiyo, hicho ninachokwambia kina ukweli mtupu. Na kibaya zaidi, huyo mwanaume anaishi naye katika nyumba yako.
Sawa. Endelea kufuatilia. Nimekusaidia na wewe nisaidie.
Sawa, mimi nitaendelea kufuatilia na kuahidi chochote nitakachokiona au kukisikia nitakupa taarifa zote.
Ila zingatia, mtu yote sikutambue, iwe mwanakijiji au mtaalamu, mpaka mimi nitakaporudi.
Sawa, usiwe na shaka kuhusu hilo, nazingatia.
Kwa kuwa mama yake ameamua, basi na wewe shikilia hapo hapo kwenye kumuua. Tutachukua nyota yake na kukupatia wewe. Utakuja kuwa mganga mkubwa sana. Na ndio maana hata wale ndugu zake wanamtafuta kwa udi na uvumba, wamrudishe kijijini kwao, kwa sababu ana nyota kubwa sana na ametokea katika ukoo wa kiganga, tena uganga uliokithiri watabibu wakubwa sana, ndio uliozalisha waganga wote pale kijijini.
Sawa mwalimu wangu, nimekuelewa, ndafanya hivi. Mimi ndo Vava Rujingu ntambwe ziziriche.
Kwa kulifanikisha hili, itabidi tupate mwili wake. Mwili wake tutauweka chini na wewe utakuwa juu. Mvuke wake utakapokuwa unatoka utakuingia wewe. Hapo utakuja kuwa mganga mkubwa sana, kila mtu atakuogopa.
Mama aliua baba huyo akaua mama, leo akaua bibi.
Kiukweli najivunia sana wewe na najiona mwanaume katikati ya wanaume. Nimefurahi sana kuwa baba mtarajiwa. Labda niseme hii ni zawadi kubwa sana kwangu. Nakupenda sana Dashi. Ila kinachoniuma mimi ni kuja kupata mtoto kwenye nyumba ya mtu. Yaani mtoto alelewe katika nyumba ya mtu. Hilo swala linaniuma sana. Na nimeshakwambia mapema kabisa kwamba tuuze hii nyumba ili tuende tukajenge huko tukaishi mimi na wewe. Na mtoto akalelewe katika maadili ya baba na mama.
Mwandola, hata mimi nafuraha sana. Maana nimekaa miaka mingi kwenye ndoa yangu sijafanikiwa kupata mtoto. Na nikajua mimi ndo mwenye tatizo. Lakini kwa hili atakuwa mwenye tatizo mume wangu. Nakupenda sana. Lakini na unaponiambia niuze hii nyumba, nishakwambia nyumba ni ya ulisi, sio ya mume wangu. Na hata kama tukiuza, kabla hatujaiuza, Mapombe atapata taarifa. Mimi niliamini baada ya kuuza yale mashamba, zile pesa tutanunua hata kiwanja, ili mradi tupate sehemu ya kukaa, tulee kiumbe chetu.
Ina maana wewe uniamini mimi, si ndio? Uniamini? Yaani mpaka nimekupa hiyo mimba lakini bado uniamini kabisa Dashi, si ndio? Wewe niambie tu, nipe ruksa kwamba tuuze. Mimi nina watu, afu mimi ni mtu mkubwa sana. Usinione tu hivi. Nina watu, hii nyumba inaweza ikauzwa kimya kimya na mtu asijue. Na kama atakuja kujua basi ni baadaye sana. Mimi sitaki mwanangu nije kumlelea kwenye hii nyumba.
Oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta.
Wenyewe. Odi.
Oh yeah.
Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta.
Shikamoo.
Uko wapi wewe? Unanifanya mpaka nahisi na kufu.
Shalom baba.
Oh yeah. Roba ya
Ah, huenda leo ya leo. Eh bwana, mna raha gani mnakaa ndani muda wote wakati mtu amekufa yuko hospitali kule amelala? Shida iko wapi? Msibani siwaoni. Sasa mmekaa tu hapa, ina maana hiki ndio kilichowaleta? Yaani ninachotaka kukijua hapa, kwani kuna utata kati yenu, kati ya nyie na yule mke wa marehemu mpaka mshindwe kufika pale msibani?
Kijana, mila na desturi zetu sisi hatupaswi kwenda pale kwa sababu hatutambui yule mwanamke ni mke halali wa Mwina au hawala yake. Sisi kwa taratibu tumeandaa, tutahitaji tuongee na mwenye nyumba hapa, kama itampendeza tuete mwili hapa, na kama itashindikana tutakwenda hospitali, tutachukua gari, tutapakiza mwili, turudi nao kijijini.
Mwanamke wake wapi? Utapeli utapeli tu unafanyika hapa mjini. Ila sio shida. Kwa hiyo wewe hapa umesema mnafanya mpango wa kwenda mochwari kule kuchukua mwili kuuleta hapa.
Ndio,
Ah, hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri. Lakini kama akikataa mwenye nyumba, mpango wenu ni kuipakia ile ile maiti pale hospitali na kuondoka nayo moja kwa moja kijijini.
ndio.
Ah, basi sawa. Mimi bwana kuna kazi, ngoja niwahi mara moja. Halafu nitakuja kuwauliza baadaye kama mmefikia wapi.
Sawa, mimi nasubiri wenzangu nizungumze nao, kisha mimi niende hospitali.
Mimi niko upande wenu bwana. Mimi niko upande wenu. Kama niliamua kuwasaidia hapo mwanzo, na sasa hivi nitawasaidia bega kwa bega mpaka nihakikishe mmefanikisha swala lenu. Tunaelewana bwana? Basi ngoja niwahi hii kazi mara moja.
Kijana, samani, hivi wewe hujawahi kutokea kijiji chochote?
Jamani, kaka, hivi unavyoiona hii sura inatokea kijijini? Yaani unavyoniona mimi nafanana na nyie? Yaani wewe bila hata kumtambulisha mtu unaonekana unatoka kijijini. Sasa unaniona mimi nilivyo kweli unanifananisha na watu wa kijijini? Mbona unanikosea nidhamu bwana? Mbona unanikosea heshima ndugu yangu? Tumekuja kudiscuss swala la msiba hapa. Mimi nimezaliwa hapa. Mimi hapa town ni born here here. Tokea nimezaliwa mimi nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Na ndio maana huu mji naujua kama nguo yangu ya ndani. Wewe mwehu nini wewe? Hebu tufuate swala la msiba bwana. Maswala ya kunipeleleza sitaki. Sawa? Hebu nyinyi fuatilieni kwanza hilo. Ngoja kuna kazi niwahi huko.
Kumbe ni wewe. Mimi ndo nilikuwa nakupigia simu, na natambua pia umeambiwa maneno mengi sana ambayo yanatuhusu sisi, lakini pia natambua fika kuwa unampenda sana Tofa na unatamani kuolewa naye. Sasa mtu ambaye anaweza kukusaidia na kuolewa na Tofa si mtu mwingine, ni mimi. Kifupi nataka unisaidie, tusaidiane. Kama unampenda Tofa, naweza nikakaa naye chini nikamshawishi, tukaenda kijijini akakuoa. Na labda nikupe tu historia fupi kuhusu huyo mama.
Huyo mama si mama yake mzazi na Tofa. Uzao wa Tofa upo kijijini, ndio maana unamuona na tabia za kiganga. Na mimi hapa ni kiongozi wake, nimetoka kijijini, nimemfuata yeye. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunisaidia ili na wewe nikusaidie uweze kuolewa na Tofa.
Kwa kuwa umeniahidi, na mimi nitakusaidia na nitakwambia kila ninachokijua. Kuna mpango umefanyika na kuna vitu Tofa amelishwa. Hata akikutana nanyi asiweze kuzungumza chochote wala kuwakumbuka kabisa. Na anayemsaidia mama, kuna mganga huwa tunaendaga mara kwa mara.
Huyo mganga unamfahamu?
Ndiyo namfahamu, anaitwa Vava.
Bila shaka huyo ndo amechoma begi langu.
Ndiyo, na hata ujio wenu hapa mjini wote wanaufahamu.
Basi sawa, mimi nashukuru sana, unaweza kuondoka, ila nitakutafuta. Sawa binti? Lakini hakikisha hiki ambacho tumekizungumza usimwambie mtu yoyote kama kweli unampenda Tofa.
Sawa.
Bwana, habari. Poleni bwana. Poleni bwana. Unanitolea macho? Mimi sicheki na wowote. Poleni bwana. Pole. Poleni. Bwana, poleni. Nani? Njoo kidogo. Njoo. Sasa naomba nisikilize. Nina shida na huyu mama mfiwa huyu. Nina mazungumzo naye ya muhimu sana. Yaani ninaombea hapa umenikaba hapa. Nisipomwambia naweza nikafa nao. Sasa hebu nenda niitie, alafu mwambie uje naye nyuma huko. Sawa?
Sawa.
Ah, usichelewe basi. Poleni. Mama mfiwa, njooni kwa huku. Njooni huku. Njooni kwa huku. Changamka bwana, usinidembulie, utafikiri mimi ndo mumeo bwana. We vipi? We Sala, kwanza nikuulize swali. Kwani wewe hii maiti una mpango wa kuzikia hapa hapa au unasafirisha kwenda kijijini?
Shadafa, mimi nataka nizikie hapa hapa ili mwanangu akikua alione kaburi la baba yake.
Sasa kwa taarifa yako, nimekuja hapa kukuambia una kazi ya kukaa ndani huko unalia tu unajiliza mtoto wa kike baada ya kupambania haki yako. Sasa wenzio wanakaa vikao kule. Mara ya mwisho sasa hivi nimetoka kule. Vikao vimekaliwa, michango ishachangwa, wanaenda mochari kuchukua mzoga wao, wanaenda kuzika kijijini. Wewe umekaa tu hapa na minguo yako hapa kama unatoka kaburini.
Unasemaje?
Nasema hivi, siongei mara hizi mara mbili. Mimi nimetoka pale, vikao vimekaliwa, hela ishachangwa, wanaenda hospitali mochari kuchukua mzoga wao waondoke nao. Tunaelewana? Sasa wewe endelea kukaa ndani umojilize, halafu utakachobaki nacho hapa ni hizo suti zake zilizopinda. Mbwa wewe.
Lulu, mbona mama yako hajaja msibani?
Mamdogo, kuna matatizo yamejitokeza, mama ndo ameenda huko, kwa hiyo akanituma mimi nije niwakilishe.
Sawa.
Mwanao nishakumisi. Yaani nishakumisi tena ile ile. Afu ante tutakuja kushinda shinda kwenye misiba hapa. Wewe unaone huruma.
Nisikilize Machibya, umeshanisababishia matatizo mengi na usiniletee akili zako za kibangibangi hapa. Tupo msibani. Na kwa sasa hivi ninachokiheshimu na mheshimu mamangu tu, sihitaji tena mahusiano na wewe. Ninachokitaka mimi ni kusoma.
Unasema nini Lulu? Wewe ndo kuniambia hivyo muuni? Yaani unanipangilia kwamba kilichobaki wewe ni kusoma tu. Umesahau mimi tumeishi maisha gani? Sikia, huu msiba wenyewe hautuhusu kama vile. Mimi nimefiwa na mwanangu Clinton Mbeya huko, sijagusa msibani. Afu one time nakuja kuniambia oh nini nini. Oya, zima kuhusu hilo. Mimi nimekumisi na hapa nakuchomoa nenda zetu mtaani.
Nishakwambia kaa mbali na mimi.
Nika msibani hapa.
Machibya. Machibya niache.
Tulia tuondoke Lulu, shida nini?
Machibya. Niache bwana.
Vaito, unajua kitu ulichonifanyia ni kitu kibaya sana. Kuna muda mpaka najilaumu nafsi yangu. Ila kinachonishangaza nikiwa na yule mwanamke najikuta nampenda sana. Alafu Dashi ana mimba.
Safi sana kijana, umekuwa yaani katika vitu umevifanya vya maana ni hilo swala la kumtia Dashi mimba. Yaani Mapombe akipata hiyo taarifa ataumia sana. Wandola lango, kijana mzuri sana kwa kufanya hayo mambo. Hivi unajua ya kuwa watu wengi wanajaribu na kujaribu wanashindwa. Hata huyo Mapombe amekaa na mwanamke wake miaka mingi, lakini hajawahi pata katoto. Alafu kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kwamba Muhina amekufa, Sauda amepata katoto, ameleta na baraka, watu wengine wanapata maujauzito kama hivyo. Dashi umemtia mimba. Safi sana. Hii ndio vita ambayo nilikuwa naitaka, kwa kuwa mimi niliwasha moto na mimi ndo nitauzima, yaani damu ya mihula, sema hula, kitu kama hicho.
Hapana, usinifariji wakati naiona mbele ya hatari. Mchekelea malazi kifo umuumbua. Mi naona kabisa Mapombe akirudi nakuja kuuawa.
Hey. Sasa hapa ndipo nakuonaga jinga, yaani mwandola langu nakuwa jinga kiasi hicho. Wewe ulishawahi ona wapi mwanaume anaogopa kifo? Kama ni kifo utakufa, kila nafsi itaonja umauti, lakini hutokufa hicho kifo ambacho unakifikiria wewe, eti kwamba Mapombe atakuua. Utakufa endapo Mungu ataamua ufe. Umeelewa? Kifo kipo.
Dokta, dokta. Dokta, samahani. Nimekuja toka asubuhi na hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Nina shida. Mume wangu ndugu zake wamekuja kutoka kijijini. Wanahitaji kuja kuchukua mwili wa marehemu na kuomba. Mimi ndo nilio saini mwili kuingizwa mochwari. Kwa hiyo na mimi ndo nitakaye saini mwili kuweza kutoka hapa. Naomba wale watu wakija usiwakabidhi mwili, maana wale watu ni waganga wa kienyeji na wanauhitaji sana mwili wa marehemu. Sasa mimi sijui wanataka kuufanyia nini. Dokta, naomba mwili wa marehemu usitoke hapa bila mimi kufika. Nakuomba sana.
Sio swala la kuwa na wasiwasi. Nadhani pia hata kanuni na sheria ya nchi yetu haturuhusiwi kumpa mtu mwili isipokuwa aliyesaini kabla ya kuhifadhiwa kwa mwili ndani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Nashukuru dokta, asante sana.
Samahani dokta kukusumbua.
Nimekutoa kule ndani, nimekuita hapa, kuna jambo kidogo nataka tuzungumze. Nilikuwa naulizia, je, kuna utaratibu gani wa kutoa maiti hapa?
Kwani wewe ni nani?
Mimi marehemu ni ndugu yake, ila hatuna ndugu kihivyo, ni jirani tu, pia ni mganga mwenzie.
Na umewasiliana na mke wake?
Hapana.
Mimi mara ya mwisho nimeongea na mke wake. Ameniambia nisiruhusu mtu yeyote kuchukua mwili wa marehemu hapa.
Sasa dokta, yani hakuna kanamna fulani tunaweza tukafanya kusudi sisi tukaweza kufanikiwa kutoka na mwili hapa tukaenda nao kijijini? Kanamna fulani tukatumia tu hivi kanjia njia. Nadhani wewe ni mtu mzima unaelewa.
Kulingana na utaratibu na kanuni ya kazi yangu, siruhusiwi kufanya hilo jambo. Na pia naiheshimu sana kazi yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Sauda,
Mapombe,
huku mambo bado ni magumu sana.
unasemaje?
Kumbe Mwina alibahatika kuoa. Na huyu mwanamke huku mjini, na yeye ana mimba.